Kuna mambo mengi sasa hivi ambayo yanaendelea mtandaoni kuhusiana na Baba Levo, na hiyo hali ya hewa ameichafua mwenyewe Baba Levo tangu wiki iliyopita. Ilikuwa ni Jumamosi, mara baada ya kumposti mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania, anamzungumzia Fred Vunjabei na kuandika kwamba acha dharau, usitake umungu. Baadaye akaja kuposti kwamba ni muda wa kurudisha heshima zangu zilizopokonywa kwa sababu ya umasikini wangu na vitu vingi sana. Sasa katika hiyo issue yote Baba Levo kuna watu ambao wameanza kuwaingizia, na moja kati ya watu ambao wamewaingizia ni Hamisa Mobetto, ambaye hivi karibuni kumekuwa na taarifa kwamba Hamisa Mobetto na Fred Vunjabei ni mtu na mpenzi wake. Sasa Baba Levo anasema kwamba Fred Vunjabei na Hamisa Mobetto kama watafanikiwa kupata mtoto, basi huyo mtoto atazaliwa ni mwehu au mbwa. Hayo ni maneno ya Baba Levo. Kuna video ambayo inasambaa, Baba Levo anasema hivyo. Sasa Hamisa amejitokeza na kusema kwamba mimi nahusishwa vipi kwenye hayo mambo, drama ambazo sijui hata zilikuanzia. Hii ni kunikosea heshima na vitu vingi sana ambavyo Hamisa Mobetto ameviandika. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi ni Sarafina Jerry. Make sure unanicheck Instagram kama Sarafina Jerry Official. Lakini pia usisahau niko na Tecno Mobile Tanzania ambao wao wamekuletea simu mpya, simu janja inafahamika kama Tecno Spark 5 Pro, ambayo ukinunua sasa hivi kila siku nakwambia unaipata kwa bei ya punguzo. Lakini pia niko na Lifeline Technology, wao wanauza kompyuta na laptops OG. Unataka kitu original, basi waone sasa hivi Lifeline Technology watakupatia kile ambacho unastahili kukipata, na niko nao hapa kwa ajili ya kukusogezea hii story ambayo ina trend sana mtandaoni. Sasa bana, Baba Levo kama nilivyokuambia, siku ya Jumamosi alitumia ukurasa wake wa Instagram kuposti mambo mengi sana ambayo mpaka sasa hivi hajasema moja kwa moja chanzo chake ni nini, lakini kwa mujibu wa Aristote, yeye anasema chanzo chake ni kwa sababu Fred hakumpatia pesa ya kwenda kugomboa gari lake ambalo lilikuwa bondi pale, ilikuwa ni Kinondoni. Aristote anasema kule bana, Baba Levo alikuwa anadaiwa kama milioni 3 au milioni 5 hivi ili agomboe gari lake, lakini mpaka muda huo anamtafuta Fred. Fred alidelay kushika simu na kumwambia pesa hiyo atamtumia wapi. Sasa wakati anampigia simu ili amuulize ni kutumia wapi hiyo pesa, kwenye namba gani, you understand? Baba Levo alikuwa tayari ameshamblock na akaanza kuposti vitu vingi sana kupitia Instagram account yake. Sasa kupitia Insta account yake, Baba Levo aliposti siku mbili zilizopita, Jumamosi, aliposti picha ya Fred na kuandika acha dharau, usijipe umungu, naona unaanza kufanana na akili na uchebe. Lakini baadaye alikuja kuandika ni muda wa kurudisha heshima zangu zote nilizonyang'anywa kwa sababu ya umaskini wangu. Mungu tangulia mbele, mimi nafuata nyuma. Unaona? Lakini baadaye akawa ni mwendelezo wa kuposti tu hayo mambo. Mbaya ikikutana na mbaya nyenzake, sisi huwa tunaita mbaya mbili, na kila mmoja hubaki na mbaya yake. Ni hiyo hiyo siku ya Jumamosi hizo posti zilikuwa zinafuatana, lakini baadaye akaja kuandika Vunja apata muhaho, alafu chini akaandika kichwa cha habari kinasema Vunja ahaha, akaweka emoji anacheka, ni muda wa kurudisha heshima iliyopotea, akaweka emoji. Ni siku ya Jumamosi zote hizo. Siku ya jana akapost picture imeandikwa respect, alafu akaandika bring back my respect. Sasa hizi zote hatukujua zinaletwa na nini mpaka Aristote alipokuja kusema unajua Baba Levo alikuwa ameomba pesa kwa Vunja Bei, lakini Vunja Bei hakushika simu kwa wakati. Kwa hivyo muda ambao alitaka kumpigia amuulize hiyo pesa ampe wapi, amtumie wapi I mean, na hiyo gari ili itoke kule ilikoshikiliwa iende ofisini kwa Fredi, Baba Levo alikuwa tayari ameshamblock na ameshaanza kuposti hivi ambavyo alikuwa anaviposti. Lakini pia jana pia aliposti inarudisha heshima zote zilizopotea, bring back my respect tafadhali. Alikuwa ameposti kipande cha wimbo wake na vitu vingi sana vilikuwa vinaendelea. Posti zake nyingi sana zilikuwa zinasema hivyo kwamba bring back my respect. Baadaye akasema sivai tena manguo yenu ya kuchanika chanika, mje myachukue tu, siyataki. It means nguo za Vunja Bei. Yani mambo ni mengi Baba Levo ambayo alikuwa anayaposti. Baadaye akaandika Mkamaria B Level Bar, mtaalam fundi manyumba, ukishambuliwa na chawa waachana nao, wewe shambulia Ikulu tu, chawa watakatazwa tu, ha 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 ha, rudisha heshima iliyopotea, njoo mchukue fekero zenu zilizovunjika bei, hashtag Promax. Sasa unajua anasema ukishambuliwa na chawa it means Aristote, kwa sababu anatafsiri kwamba Aristote ni chawa wa baba, I mean chawa wa Vunja Bei, kwa hiyo yeye anadili na Ikulu ambaye ni Vunja Bei. Baba Levo ameposti vitu vingi sana vinavyohusiana na hiyo kama Hamisa anavyoiita drama. Sasa baadaye kuna video ambayo sijui chanzo chake ni nini, lakini ni Baba Levo anayeonekana pale. Sijui aliposti Instagram account yake, lakini sijaona kama aliposti au ni watu walikuwa wanamchukua, sijaona. So unajua Baba Levo ana watu wengi anao hang nao sehemu za bata na nini. So huenda huko ndio alikuwa na entertain hayo mambo, na kuna video ambayo inamuonyesha kama ulivyoiona mara ya kwanza kwamba Hamisa Mobetto na Vunja Bei wakipata mimba, mtoto atakayezaliwa hapo either ni mwehu au ni mbwa. Akacheka sana. Sasa Hamisa amereact kwenye hicho kitu ambacho Baba Levo amekisema kwenye hizo posts, I mean kwenye hiyo video, na yeye ametumia kauli ya kawaida sana kwamba akamtagi pale kupitia Insta story yake. Sasa official Baba Levo, kusema ukweli umenikosea sana, sijui nimekukosea wapi, lakini sioni kama ni sawa wewe kuniingiza kwenye hizo drama ambazo sizifahamu wala hazinihusu. Lakini baadaye pia akapost kwamba ukiwa kama mwanaume ambaye umezaliwa na mwanamke, na pia juzi kati niliona ulimposti mwanamke au mke wako ana ujauzito wako, sidhani kama ni sawa wewe kusema mimi nitazaa mbwa regardless ya mwanaume gani nitazaa naye. Lakini pia akaposti, sidhani kama hayo maneno angeambiwa mama, dada au mke wako yangekufurahisha. Baba Levo, kwa namna yoyote ile umenikosea na sijapendezwa na kauli yako. Unaona? Sasa Baba Levo unajua ameongea maneno mengi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine mi pia naona hayana heshima au niseme hayana utu ndani yake, kwa sababu unajua mitandao ya kijamii inatupeleka mbali sana. Tumezoea kuona watu wanataniana, lakini sio inayoenda viral hivyo kama ambavyo ukiweka Instagram. Unajua mimi nikimtania mshikaji wangu ambaye tuko tunaonana face to face, huwa tunaita utani kwa sababu haudumu, tumeonana pale. Yani kama utadumu ni kati yangu mimi na mtu ambaye nataniana naye au watu waliokuwepo pale, lakini hakuna ushahidi wowote. Kama nikikwambia wewe hufai bana kwenye jamii, wewe una tabia mbaya, unajipa umungu kwa maneno tu, hakuna mtu aliyerekod, hakuna sehemu nimepost, hiyo ni afadhali. Unajua unaambiwa heli nusu shari kuliko shari kamili. Sasa yeye Baba Levo amepost na baadhi ya Instagram pages zime screenshot zimeposti kwao. Yeye anaweza akafuta sasa hivi, lakini what if wale watu wengine wakaendelea kuzitunza? Unajua tunasemaga makaburi, na kama mambo yakitokea kama hivi watu wanafufua makaburi kwamba mnamo siku fulani, tarehe fulani, muda fulani uliposti kitu fulani kupitia Instagram account yako, au mnamo siku fulani, tarehe fulani, sehemu fulani uliongea maneno haya na watu wakakurekodi, video yako ni hii hapa. Unajua sio maneno mazuri kumwambia mtu atazaa mbwa au atazaa mwehu, sio kitu kizuri kabisa kabisa. Baba Levo tunajua yeye ni mchekeshaji. In fact sio mchekeshaji peke yake ambaye yuko Tanzania. Aina ya uchekeshaji sio mpaka umdhalilishe mtu, lakini ndio hivyo, hatujui moja kwa moja ni nini chanzo cha Baba Levo na Vunja Bei kuanza kupostiana hivi vitu, japo Vunja Bei haja react chochote kwenye haya mambo ambayo anaposti Baba Levo, kwenye haya mambo ambayo anaongea Baba Levo, lakini hatuoni kama ni kitu kizuri. Sisi ambao tumekuzwa kwenye maadili, sisi ambao tuko kwenye nchi yenye sheria, tuko kwenye nchi yenye maadili, hatuoni kama iko sawa hiyo kitu. Na kila kitu ambacho kina mwanzo hakikosi mwisho wake. Mimi naamini mwisho Baba Levo ataomba msamaha kwa hiki ambacho anakiendeleza kukiposti mtandaoni, lakini pia hiyo video ambayo inasambaa yeye anaongea hivyo, naamini atakuja kukanusha kauli yake, kwa sababu si vyema, hata kama wamekoseana, sio kauli nzuri za kutumia kumwambia mtu kwamba utazaa mwehu au utazaa mbwa. Japo Aristotle anasema hii chanzo ni kutopatiwa pesa ya kwenda kugomboa gari lake, lakini kama utakumbuka back in days yeye alisema gari yake ameiuza ili ajenge nyumba, ila we don't know yet. Lakini mambo yanaendelea kuwa mabaya na wanahusishwa watu ambao hawahusiki. I mean, nisiseme hawahusiki, ila wao wanasema kwamba hawajui chochote kuhusiana na hizo drama. Uchebe yeye haja react, lakini Hamisa amehusishwa, amereact, na Uchebe ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kuhusishwa kwenye hii drama ambayo Hamisa yeye anaita drama, acha na mimi niite drama. Uchebe ndo alikuwa mtu wa kwanza kwa sababu alivyomposti Vunja Bei kama nilivyokusomea, alisema naona sasa hivi unaanza kufanana akili na Uchebe. So Hamisa amereact. Nini kitafuata? Vunja Bei atasema nini au Baba Levo atajibu nini? Tuendelee tu kuwa karibu. Hiyo ilikuwa ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. God bless you. Pita Facebook, Instagram pamoja na Twitter andika Rick Media TZ to follow kule. Uwe na wakati mzuri and happy Women's Day to all women all around the world. God bless you. Bye bye.